Ambayo imezungumzwa na aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Bashiru Ally Kakurwa, akiweza kuzungumza katika mkutano wa MVIWATA, kuzungumza maneno ambayo sio rafiki, maneno ambayo sio ya kiungwana, maneno ambayo yamejaa ukakasi na maneno ambayo yamelenga kwenda kuichonganisha serikali pamoja na wananchi, hasa wakulima. Jambo lile sisi kama umoja wa vijana ni jambo ambalo kwanza hatukubaliani nalo. Lakini jambo la pili, lazima ieleweke, serikali ya awamu ya sita inafanya kazi kubwa, kazi ambayo imekwenda kuacha alama katika eneo la wakulima. Na katika swala hilo tunaweza tukatizama kwamba serikali kuna kipindi ambacho mbolea ilipanda bei sana, na ongezeko lile la bei katika mbolea ilipelekea serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuweza kutoa ruzuku ya bilioni 150 iende kupunguza bei ya mbolea ambayo ilikuwa inauzwa kwa takribani 130,000 na kuendelea. Lakini sasa tunapozungumza, serikali imeweka utaratibu, imetoa fedha na wakulima wananunua mbolea kwa nusu bei, 70,000, 60,000 na zaidi ya hapo 55,000 na kuendelea. Jambo hili kama wakulima ni jambo ambalo limegusa maisha yao, limegusa uchumi wa nchi yetu, lakini limethibitisha kwa vitendo ni kwa namna gani serikali inawajali wakulima wa nchi hii. Sasa anapotokea kiongozi ambaye alikuwa na dhamana kubwa, anatoa maneno yenye ukakasi na kusema viongozi hawapaswi kupongezwa, bali wanapaswa aidha watolewe matamko ya kuwashinikiza ili waweze kuwatendea wakulima, hiyo sio sawa. Hivyo nitoe rai kwa viongozi wenye tabia za namna hii kwamba hizi tabia sio tabia njema. Lakini ikumbukwe, serikali imetoa vitendea kazi kwa maafisa ugani nchi nzima. Kuna pikipiki zimetolewa zaidi ya 6,000, lakini wametoa vipima udongo kwenda kuangalia maeneo ambayo yatazalisha mazao tofauti tofauti. Serikali imeweka fedha pale. Lengo ni kusaidia kukuza uchumi hasa katika sekta ya kilimo, kwa sababu wakulima watazalisha kwa kiwango kingi, hayo mazao yatauzwa ndani na nje ya taifa letu. Sasa mtu anapotokea akatweza jitihada za serikali, akadhalilisha serikali, akadhalilisha viongozi wa taifa hili na kuwataka wananchi hasa wa MVIWATA, wakulima waende kuishinikiza serikali yao, kwetu sisi tunaona sio sawa, na tunamtaka kiongozi ndugu Bashiru kujitizama na kujitathmini, hiki anachokipanda kina faida gani kwa taifa letu.